Ni siku nyingine, dakika 90 za moto tunakwenda kushuhudia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo klabu ya soka Simba wako nyumbani katika uwanja huo kuweza kukaribisha klabu ya soka ya Horoya. Moja kwa moja ni bonge moja la mtanange tutakwenda kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa kwanza uliopigwa kule Guinea, ambapo klabu ya soka ya Horoya waliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Simba walipata ushindi wa michezo miwili katika michezo ambayo walicheza mpaka sasa dhidi ya Vipers ya nyumbani na ugenini, wakapoteza michezo miwili dhidi ya Horoya kule ugenini, lakini pia moja kwa moja waliweza kupoteza dhidi ya Raja Casablanca hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So mtanange wa siku hii ya leo ni do or die and kufa ama kupona kwa klabu ya soka Simba pamoja na Horoya, tukiweza kushuhudia mtanange huo, kila mmoja akiwa anahitaji matokeo ya hali na mali kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi ili kuweza kuwavusha. Kumbuke matokeo ya ushindi kwa timu yoyote yataiweza kuwezesha klabu yoyote kuweza kwenda katika hatua ambayo inaweza kufuata katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Lakini pia bila kusahau kwa klabu ya soka ya Horoya, kwa wao siku hii ya leo wanahitaji at least sare tu. Kwa hiyo watacheza kwa tahadhari kubwa, bila kusahau kwamba wanaweza kuhitaji sare tu ili katika mchezo unaofuata nyumbani dhidi ya Vipers wao utakuwa ni mwepesi, kwa sababu Simba mchezo mmoja ambao ubakisha utakuwa ni dhidi ya Raja Casablanca ambao wao huwa wanashinda tu popote home na away. Wamefunga magoli 12 wakiwa na alama 12. So tunaenda kushuhudia moja kwa moja ni bonge moja la mtanange siku hii ya leo. Kila timu najua kwamba ikipoteza inaondoka. Kwa hiyo moja kwa moja ni mtanange mkali tutakwenda kushuhudia siku hii ya leo. Lakini kumbuka klabu ya soka Simba wana nafasi kubwa zaidi kwa sababu wao wako nyumbani. Kumbuka mchezo wa kwanza kama waliweza kujitahidi wakaweza kuizuia klabu ya soka Horoya kushinda magoli mengi, wakashinda jumla ya goli 1 tu kwa 0. Maanake hii pia siku hii ya leo wana uwezo wakapata matokeo hususani ya ushindi zaidi. So moja kwa moja tutakwenda kushuhudia mtanange huo siku hii ya leo, Simba wakiwa na wachezaji wao ambao wako kamili kuhakikisha kwamba wakiweza kufanya vizuri katika mtanange siku hii ya leo, basi itakuwa ni vizuri. Lakini kama watapata sare itawawia vigumu kweli kweli, kwa sababu itabidi wakashinde dhidi ya Raja Casablanca. Ushindi pekee ndio utaifanya klabu ya soka Simba waweze kusogea katika mtanange ama katika hatua inayofuata michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Je, wewe una maoni gani kuelekea katika mtanange siku hii ya leo? Unadhani nani atakuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo ama unadhani timu gani itakupata matokeo? Basi weka maoni yako hapo chini, sisi pia tutaendelea kuyapitia. Ila kama ndio mara kwanza kutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment. Tutajitahidi kukuletea highlights za mechi ya siku hii ya leo. Thanks for watching.